Tunaendelea na darasa letu, na kipindi kilichopita tulijaribu kuangalia akili ya kina. Baada ya kuwa tumeangalia kwamba kuna tofauti kati ya akili ya kina na akili ya ufahamu. Najaribu kukumbushia tu kwa ufupi sana kabla tujaendelea sehemu nyingine inayotakiwa kuendelea kwa leo. Tulisema kwamba akili ya binadamu iko katika sehemu mbili. Kuna akili ya ufahamu, akili ya kina. Akili ya ufahamu tukasema ni ile ambayo inatumia milango mitano ya fahamu, kwamba yale ambayo yanapita katika mifumo yangu ya fahamu yanaenda kutafsiriwa kwenye ubongo na hatimaye naweza nikafanya maamuzi ya kuacha au kutenda, au yakaweza kuniathiri kwa namna nyingine ambayo haileti matendo. Lakini tukaona ukiondoka hiyo nani akili ya ufahamu ambayo ni ya kawaida, ndio inayotawala maisha yetu. Tunasema watu wengi wanaishi kwenye sensory level. Sensory level ni ile tunategemea sana milango ya fahamu, na nyakati nyingine milango ya fahamu inatudanganya kwa sababu ulioyasikia yameenda kwenye uelewa, kwenye akili yako ya ufahamu, inawezekana umeyatumia ndio unayategemea zaidi, lakini mwisho wa siku taarifa hizi zinazoenda kwenye milango ya fahamu tunaambiwa kwamba haziko 100% kamili, vina ukomo mahala fulani. Lakini tukaona kwamba kuna akili ile ya pili yake, kwamba taarifa zote zilizoenda kwenye akili ya ufahamu hatimaye huwa zinakwenda, hazitaki kukaa muda mrefu kwenye akili ya ufahamu, zinatakiwa zihame ziende kwenye akili nyingine ambayo ni akili ya kina. Sasa tukaona akili ya kina ambayo akili ya kina hii ni tunasema ni subconscious mind. Akili ya kina kimsingi imeelezwa, watu wengi wameeleza katika mambo mbalimbali, wameeleza katika namna tofauti tofauti. Wamesema, wengine wamesema ni kiwanda kinachotengeneza maisha yetu. Yale mambo yote ambayo nayo, afya yangu inatokana na hiyo akili ya kina, lakini mali zote nazomiliki, familia, uwezo wangu wa akili unatokana na hiyo akili ya kina. Akili ya kina mara nyingi inatumia zaidi imani. Tuliona ile akili ya ufahamu inatumia milango mitano ya ufahamu, lakini inatumia imani. Maana yake kwamba unapokuwa na wazo, lile wazo mwisho wa siku likazama mpaka kwenye akili hii, basi linaaminika. Yaani unaliamini na mwisho wa siku linakuwa sehemu ya maisha yako, yaani linakuwa tabia. Sasa tuliangalia hii akili ya kina, tukasema kuna sheria za akili ya kina. Akili ya kina tuliona kuna sheria ya kwanza. Kama tukumbuka, sheria ya kwanza ilikuwa inatuambia, tulijifunza kwamba kwa kifupi sana, kila wazo husababisha au hufanya mabadiliko katika mwili. Kila wazo. Kila wazo linasababisha mabadiliko katika mwili. Kwa mfano, ukiambiwa jambo fulani likakuhuzunisha, baada ya muda fulani unasema kichwa kinauma, tayari ni mabadiliko kwenye mwili. Kwa hiyo ina maana mawazo mbalimbali ambayo yanaingia katika akili hii ya kina yana matokeo katika mwili wetu. Na ndio maana wataalamu wanasema pia kwamba 80% mpaka 90% ya magonjwa yote yanatokana na mawazo. Kumbe mawazo yanaweza kaathiri mwili, lakini pia yanaweza kaleta haya, mawazo hayawezi kuleta madhara chanya yani athari chanya peke yake, lakini inaweza kuleta athari hasi pia. Kwa mfano athari chanya, umeambiwa jambo fulani limekukaa katika akili yako, lakini baadaye ukaanza kuona unaanza kupona. Kwa mfano ukaenda kwa mshauri, mshauri akakupa mawazo mazuri, unaondoka pale umebadilika, una nguvu, alafu unaenda kutenda. Afya inabadilika. Kuna watu ukiwapa ushauri na saha, yani anaishi, aendi tena kunywa dawa, anakuwa amepona. Ina maana kwamba mawazo chanya aliyoyapata yameleta mabadiliko chanya. Mawazo hasi utakayoyapata yanaleta mabadiliko hasi pia. Kwa hiyo ina maana sheria ya kwanza inatuambia kwamba kila wazo lazima lilete mabadiliko. Kila wazo. Na asiseme mtu yoyote kwamba mabadiliko yaliyotokea haya yamesababishwa na mjomba. Hapana. Mjomba ndio ile akili yetu ya kina. Kwa sababu mjomba ana mchango mdogo sana.
Hii akili ya kina imetokea, iko hardwired kwa ajili ya wewe usurvive, uweze kuishi. Na haitumiwi, akili yetu ya kina haitumiwi na mtu mwingine, unaitumia wewe mwenyewe tu. Watu wengine wanaweza wakakuwekea mawazo, sasa inategemea yale mawazo yao unayapokeaje. Kama unayapokea kwamba ni mazuri au ni mabaya, na pengine ukayakubali kwamba haya mawazo ni mazuri sana, yanaweza kukuletea mabadiliko pia mawazo ya watu wengine. Tukaona ya pili kwamba kinachotarajiwa ndicho kinachoweza kutokea. Tunafanya revision ili tuendelee na kanuni zingine. Unachokitarajia, kwa mfano uweze ukiwa na matarajio. Na hapa kuna mada moja nilikuwa nimeandika nikasema kukopa matokeo. Kukopa matokeo maana yake kutarajia. Kwamba ukianza kuwa na matarajio kwamba kuna kitu fulani nakitegemea lazima kitokee. Sasa ukaanza kuiona picha, tutaona baadaye hii akili ya kina inatumia lugha yake ni picha, sio maneno. Kwa hiyo ili uweze kukuelewa ile akili ya kina lazima utumie picha. Kwa hiyo ukianza kuwaza, alafu kile unachokiwaza unakiona akilini kwamba nataka gari la aina fulani, na ile gari unaliona jinsi lilivyo, unatamani jinsi lilivyo, hatimaye unashangaa unaanza kupata hisia zisizo za kawaida. Hizo hisia zinatengenezwa na ile akili ya kina. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo ndio matarajio yako. Mwisho wa siku unaanza kupokea kile ambacho unatarajia. Kuna mfano mmoja, mgonjwa mmoja ambaye daktari alikuwa anamtibu, Dr. Scofield. Yule mama alikuwa ni mama mmoja alikuwa na uvimbe mkubwa. Sasa baada daktari akakubali kwamba nitakufanyia operation ya huu uvimbe kwenye mkono. Amekuja kumdunga sindano za nusu kaputi, ule uvimbe ukapotea. Fahamu zilipopotea, yani ile consciousness, ile akili ya ufahamu, ukipiga dawa maana yake kwamba unaizuia ile akili ya ufahamu isifanye kazi. Yani hata utapitisha taarifa yote kwa milango mitano hii, hiyo dawa inazuia tafsiri isiweze kufanyika kwenye ubongo. Na ndio maana ukipigwa nusu kaputi huwezi ukajisikia mawasiliano yanakatika, ila akili ya kina bado ina function, inafanya kazi, haiwezi kuathiriwa na dawa yoyote. Kwa hiyo sasa amemdunga sindano tayari, ufahamu ulipopotea, ile conscious mind ilipo stop, tuna uvimbe ukatoka, ukananuka, ukastop. Kumbe magonjwa yote yako kwenye conscious level, magonjwa yote yako kwenye hatua ya ufahamu. Ukiupoteza ufahamu, ina maana na mambo mengine yanapotea. Yule kijana anaokota makopo, anaokota makopo, anakula chakula cha jalalani. Kwa sababu ile consciousness yake kuhusu magonjwa haipo, lakini unashangaa na survive, anaishi, hawezi kuugua kama mtu mwingine ambaye ana ufahamu. Kwa hiyo ufahamu wetu nyakati nyingine unatuathiri katika maisha yetu. Kwa hiyo unachokitarajia ni kwamba ni hii akili ya kina inachukua zile picha halafu inakucommand kwamba zile picha ambazo unatarajia, ambazo unazitamani lazima zije. Kwa hiyo inakufanya usilale ili uweze kutekeleza kupatikana kwa hayo matokeo. Tukasema hisia ina nguvu kuliko akili. Tunakumbushana pale. Hisia ni mguso wa moyoni. Lakini kwenye sehemu ya ubongo kama ile eneo la limbic system ambao ni eneo linahusika na linahusika na akili ya mhemko. Limbic system yote hilo pamoja na hippocampus inahusika zaidi na haihusiki na kufikiri, inahusika na hisia. Kwa mfano ukiona hasira zinakuwa processed, zinachakatwa zaidi kwenye eneo hili. Kwa hiyo ina maana kwamba hisia zile zina nguvu kuliko eneo letu la ubongo wa mbele. Ubongo wa mbele mara nyingi ni dhaifu sana. Ubongo wa mbele unahusika kutafsiri, kufanya maamuzi, kuchambua ukweli na ubaya wa jambo fulani. Lakini sasa wakati uko kwenye process huo ubongo wa mbele kufanya mambo kama hayo ili kuleta maamuzi mazuri, unaingiliwa na akili ya mhemko ambayo yenyewe ina kanuni ya akili ya mhemko inakwambia ponda raha sasa hivi. Usingoje kesho. Inaitwa present mind. Hii akili ya mhemko inaitwa present mind. Na ndio inawaangusha watu wengi. Umeenda kukopa hela pale nani hapo nani kwa vikoba, baada ya kuzipata ulikuwa umezipangia kesho. Aliyepanga kesho kwamba zitatumika kesho au mtaji huu ni kwa ajili ya kuanza biashara kesho, ni akili ya mbele, ubongo wa mbele.
Lakini baada ya kuzichukua, hiyo akili ya mhemko inakwambia hapana, present time ni muhimu sana. Kwa hiyo anza kuzitumia saa hizi. Unaona hapa wanauza vitu fulani, anza kununua. Unashangaa umeanza kununua. Baada ya kununua vitu mbalimbali ambavyo viko nje ya mpango wako, hii akili ya mbele inakuja kukuambia sasa, si ulipanga hivi, mbona umebadilisha? Ndio unaanza kujuta, hela imeshatumika tayari. Nani aliyekuongoza? Sio shetani, ni limbic system, ubongo wa mhemko ule ndio uliosababisha kama hayo mambo kama hayo. Kwa una nguvu sana, ndio maana mawazo mengi ambayo tunayawaza unashangaa tumeacha. Aliyesababisha tuache sio shetani, ni ile akili, ni ubongo wetu wa mhemko. Kuna mambo tumekumbana nayo lakini tumeshindwa kuyafanyia kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba wale wahasibu si wanatunza, wanajua sana hela, eh? Yaani mtu mwingine ambaye amesomea hela zaidi ni mhasibu. Kama amesomea hela, wale ndio walitakiwa kuwa matajiri sana kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu unajua zile financial status zote unajua namna ya kutunza hela, lakini unashangaa mnaishi nao mtaani na wanakuja kukuazima wewe pesa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya akili ya mhemko. Akili ya mhemko inatuletea umaskini. Alafu tunatumia muda mwingi sana kuidhibiti. Ni akili yetu, lakini sisi tunaitumia akili nyingi sana, nani muda mwingi sana na nguvu nyingi mno kuidhibiti. Unakuta mtu analala njaa, maanake anadhibiti akili yake ya mhemko ili angalau apate abakize, yani angalau hiyo fedha iweze kufanya kazi. Mwisho wa siku anakuja kukusimulia, bwana, yani nilitumia nguvu nyingi, nimelala njaa sana, nimenyeshewa mvua. Maanake alikuwa anatumia uvumilivu, alikuwa anaidhibiti hiyo akili ambayo inakwambia wewe ishi leo. Maana yenyewe ni present mind. Ubongo wa mbele ni future mind. Unaongelea mambo ya kesho, lakini hii inaongelea mambo ya leo. Kwa hiyo leo ina nguvu kuliko kesho katika maumbile ya binadamu. Sasa tukaja kanuni nyingine ambayo inakuwa inasema imani kinzani haiwezi kubebwa pamoja na imani yako halisi. Na hapa tulimaanisha kwamba akili ya binadamu huwa inatafuta mlinganyo. Inatafuta mlinganyo kwamba inalinganisha. Unaweza ukawa na mawazo mawili. Kuna wazo la kwanza limekuja, alafu wazo la pili. Sasa akili akili yetu haiwezi kufanyia kazi mawazo mawili. Inafanya mlinganyo, alafu inaangalia lile wazo ambalo lina mvuto kwa leo. Kwa sababu akili ya ubongo wetu, akili yetu ya kina inatumia maeneo yote ya ubongo, maeneo yote 200. Kwa hiyo inakwambia hiyo akili kwamba hili wazo hili lina nguvu. Na hii tunaangalia kuna mawazo ambayo tayari tunayaamini. Tulishasikia, tulishaambiwa muda mrefu. Tumeshaambiwa kwamba hata kama ni wazo baya, lakini kwa sababu nalijua hili wazo jipya limekuja leo, lile wazo jipya linakuwa biased. Yaani linapuuzwa. Mawazo mazuri yanaachwa kwa sababu akili yangu inanituma kwamba yale mawazo ambayo nayajua ndio muhimu zaidi kuliko yale ambayo mapya yanaingia. Japo kuwa kimsingi nafahamu kwamba lile wazo alilotoa lile ni zuri mno, lakini sasa ni kitu kigeni kwangu. Lakini nakwambia hapana, hicho achana nacho, fanya hiki. Na ndio maana watu pendi kupata mabadiliko. Ukimwambia mtu bwana samahani, wewe unaishi mtaa huu bwana, sawa, kwa nini usihamie mtaa ule? Kule na kule wanapiga hela sana bwana. Na kweli wewe ulishawahi kwenda ukaona watu wanapiga hela, lakini kufanya yale mabadiliko, kuamua kutoka kwenye mawazo yako ya zamani kwenda kwenye mawazo mapya yale, ni kazi mpaka unyanyuliwe na greda ndio utoke kwenda pale, vinginevyo utabaki pale. Kwa hiyo mabadiliko yanaweza yakawa yanachangiwa sana na akili zetu, hasa akili ya kina. Tulikusia tena kanuni nyingine. Baada ya wazo kukubaliwa na kuchukuliwa na akili ya kina, haliwezi kutoka kule mpaka kuwepo na mbadala. Kuwe na mbadala kwamba anakuja mtu kwako anakuambia, samahani bwana, nimekuwa napenda sana kuacha sigara, lakini kila nikitaka kuiacha nashindwa. Sasa wazo lake ni kuacha sigara, lakini kila akifanya naacha leo, lakini unashangaa kesho ametumia tena. Akijaribu tena hamna. Sasa hiyo hatumii kanuni. Kanuni inakwambia kwamba wazo hili haliwezi kuondoka mpaka uwe na mbadala. Kwa hiyo akili nakuuliza swali kwamba unataka uache sigara, ufanye nini? Ukijibu swali hilo, sigara unaiacha.
Usipoijibu kwamba utafanya nini badala yake, hiyo sigara hutaiacha. Na watu wengi, watu ambao wanatumia tumia sana mapombe, unaweza kukuta wana changamoto hizo. Wanakuambia kwa daktari, bwana mimi yani kila nikijitahidi nimepata ushauri na nimeenda soba, lakini baada ya kurudi mtaani nimerudi na soba. Sasa tatizo la soba kwamba hatuwafundishi wale watu kuwa na mbadala wa kufanya. Wanafundishwa tu wakiwa kwenye chumba kile, kwenye nyumba ile ya nani ya rehabilitation, lakini wakishaondoka hawajapewa mbinu kwamba ukienda kule mtaani. Kwa sababu mimi kama na train watu pale soba, naondoka na bwana Edwin, twende nyumbani kwako, twende kwenye mazingira yako, naenda kukuchagulia kitu mbadala ili uache kutumia hicho kitu. Mwambia bwana, katika mazingira yako unaruhusiwa kufanya 1, 2, 3, chagua sasa hii hapa. Mimi nataka nichukue hii hapa. Tunatengeneza ratiba na wewe kwenye kazi mpya, kwamba bwana, kuanzia sasa mimi kazi yangu ni bustani. Ikishafika saa 12, si kila siku saa 12 ikishafika unaenda kunywa pombe. Sasa ikishafika saa 12 kuna bustani hii hapo. Kwa hiyo sasa tunatengeneza ratiba, hata kama nikiondoka sasa na wewe tayari una kazi mbadala. Utashangaa hapo akili inaanza kuishawishi na inakubadilishia hizo tabia ambazo ni ngumu, ulikuwa umeshindwa zamani kuziondoa. Kanuni ya sita ilikuwa inasema muhemko unaodumu kwa kipindi kirefu huchochea mabadiliko ya mwili. Tuliona ile sheria ya kwanza ilisema mawazo yanachochea mabadiliko, lakini hapa katika kanuni ya sita inasema mhemko unaweza ukachochea mabadiliko ya mwili unaodumu muda mrefu sana. Kwa mfano ukidumu ukawa na hasira muda mrefu sana, tunategemea unaenda kutengeneza magonjwa ya moyo. Ukiwa na huzuni muda mrefu, tunategemea unaweza ukaanza kupata changamoto za kuumwa kichwa kila wakati, hata kinga ya mwili kushuka. Kwa hiyo mihemko yoyote hasi inaleta mabadiliko. Unapokuwa na wivu, tunategemea mwisho wa siku nashangaa hata kinga ya mwili imeshuka. Ndio maana ukiangalia watu ambao wana wivu sana, hata kazi wanashindwa kufanya kwa sababu energy inakuwa imeshaondoka. Kwa sababu kila unapokuwa na wivu ni kwamba una ubongo huu, akili inatuma taarifa kwenye matezi. Haya matezi yanaitwa adrenal gland, yako kwenye figo, kwamba kuna changamoto. Na yale matezi ya adrenal yakiambiwa kuna changamoto, yanafanyia kazi hiyo hiyo taarifa. Unajua ubongo wetu ni boss wa kila kitu. Kwa hiyo viungo vyovyote haviwezi kukataa taarifa yoyote inayoagizwa. Na kazi ya ubongo, akili ya kina ni kuagiza. Na agizo lazima litende, lifanywe kazi na mwili. Kwa hiyo hasira ipo kwenye nani? Ubongo unamwambia kwamba matezi, release cortisol hormone. Toa homoni za cortisol au adrenaline. Zikishazalishwa unashangaa mtu anaanza kutetemeka akiwa na hasira, anatetemeka mpaka anatokwa jasho. Au unashangaa mtu anapata kiharusi. Moyo unapasuka, mishipa kwenye ubongo inapasuka kwa sababu ya hasira. Na wataalamu wanasema kwamba ukichukua sigara ile ukachukua hasira, hasira ni namba 2 katika kumuua binadamu katika mauaji. Anayeanza sasa sigara, kwa sababu sigara inashambulia mapafu. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya sigara. Lakini tukio linalofuata la vifo ni la nani? La hasira. Na hili lilifanyika pale Stanford, chuo kikuu kiko nchini huko nani, nchi za nje kule. Wale wataalamu waliwaambia wagonjwa wakumbuke changamoto mbalimbali ambazo wewe na zile changamoto zenye kuumiza. Walipokumbuka, kabla ya kukumbuka pressure yao ilikuwa imepimwa, baada ya kukumbuka wakapima, wakarudia tena kupima pressure ikawa imepanda kwa asilimia 17. Hiki ni kiwango kichafu. Kupanda kwa pressure mpaka asilimia 17 ni kiwango hatari. Kwa hiyo ina maana kumbe hasira inasababisha. Walipokumbuka ina maana walipata hasira. Ile hasira ndiyo ikapandisha pressure. Kwa hiyo kuwa na hasira ni changamoto. Kwa hiyo ina maana mhemko unaweza ukachochea mabadiliko ndani ya mwili. Kanuni ya saba, kila dhana inayoundwa haiwezi kupingana na dhana ya awali. Kwamba dhana unayoiunda katika mawazo yako. Kwa mfano nataka kufanya biashara, nataka nifanye biashara fulani. Lakini pia kulikuwa na Ulikuwa na imani kuhusu biashara. Kwa hiyo unashangaa kweli unaanza yani wazo linaanza kukubaliana na wewe. Na ndio maana ni vigumu sana kufanya biashara ile ambayo hujawahi kuigusa au hujawahi kuisikia. Unaona? Lazima uwe na dhana fulani fulani. Kwa mfano, naomba uwe mchawi. Hujawahi kabisa na hujawahi kusikia habari ya mchawi. Huwezi kukubali. Lakini naomba ufanye biashara. Unaanza hivi na dhana ya biashara ninayo, mjomba wangu aliwahi kufanya biashara mwaka fulani, nani aliwahi kufanya, uelewa kumbe ninao. Sasa hili nani wazo langu jipya linakuwa supported kwa sababu tayari nayo dhana tayari. Lakini out of mind inakuwa pia out of sight, out of mind. Kitu chochote ambacho hujawahi kukiona pia hata kwenye mind hakiwezi kuwepo. Kwa hiyo wazo hili, kwa hiyo kuna mawazo mengi. Ndio maana kuna watu wanasema wazo hili mpaka nijifunze kwanza ndio nianze kulifanyia kazi. Anataka liwe dhana. Aone kama kuna mahali fulani aliwahi kuelewa au aliwahi kusikia, alafu nakuta mtu anakubaliana kwamba hii dhana iko sahihi. Lakini kuna wakati tunaelewa dhana fulani, tunazielewa vizuri sana. Tunaletewa dhana nyingine inayofanana hiyo, hata kama ni ya uongo, tunaipokea kwa sababu tayari sisi ubongo unaamini kwamba dhana ile ya zamani ambayo unaielewa na hii iliyokuja sasa hizi ina uhusiano, kwa hiyo zote ziko sawa. Ndio maana tunajitahidi sana kuona kwamba ni vizuri kufanya utafiti. Pamoja na kwamba tuna mawazo mawili yanao nani, lakini lazima usikubali. Kwa hiyo ina maana ubongo wetu, ndio maana tumesema kwamba ubongo wetu unaongozwa na maeneo mengi sana. Kuna maeneo ya mhemko, kuna maeneo ya kufikiri, kuna maeneo ambayo hayatunzi kumbukumbu, kuna maeneo yanayotunza kumbukumbu, kuna maeneo yanayotunza partial, yani memory, inakuwa yani sehemu memory ya muda mdogo, muda mfupi. Kwa hiyo maeneo haya yote kwa mchanganyiko tunahitaji siku na utulivu, na hasa kutumia eneo ambalo limeendelezwa, eneo la ubongo ule wa mbele, kufikiri zaidi na kuchambua, pamoja na kwamba ni zana mbili zimekuja. Na ya nane ni kwamba unapoongelea akili ya kina na kazi zake, kwa kadri akili ya kina, akili ya ufahamu inavyojitetea ndivyo akili ya kina inavyoondoa ushirikiano. Kwamba ukianza kuongelea akili ya kina, kwa kadri unavyo hii akili ya kina tumeelewa kazi yake, kwa sababu inatumia sana imani. Lakini unapoiongelea hiyo akili ya kina na kazi zake zote, unapokuja sasa kwenye swala zima la akili ya ufahamu, alafu ukawa unatetea hoja fulani, wakati unapopambana na hoja ambazo ziko kwenye ufahamu wako, hii akili ya kina inaanza kujiondoa. Kwa mfano, unatambua kabisa sasa hizi niko kitandani, lakini usingizi haupo. Unapoanza kupambana usingizi uje, ndivyo usingizi unavyozidi kuondoka. Unapoumwa, alafu natambua mimi naumwa jamani, naumwa, yani alafu nalalamikia sana ugonjwa wako. Kila unapoulalamikia ule ugonjwa ndio unazidi kukomaa. Kwa sababu akili ya kina inakuwa inajiondoa, na akili ya kina inataka uielekeze. Inataka uielekeze unataka kufanya nini. Kwa hiyo akili ya kina inajiondoa, haifanyi ushirikiano na akili ya ufahamu, kwa sababu kitu ambacho kiko kwenye ufahamu wako kinakusumbua. Kwa kadri unavyopambana na kitu ambacho kiko kwenye ufahamu, hii inajiondoa. Na mfano mzuri ni huo. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kusema sana kwamba kwa kadri unavyotengeneza sheria hizi, kwa mfano unalalamika kuhusu unajua watoto, hata watoto wa kike hawa wanapata mimba za utotoni, kwa hiyo lazima tuwatengeneze ulinzi mkali sana. Sasa hawa wametengeneza ulinzi, alafu familia nyingine hawajatengeneza ulinzi, unashangaa wale watengeneza ulinzi mkali sana ndio watakaoongoza kupata ujauzito. Kwa sababu kwa kadri unavyopambana kitu kiko kwenye ufahamu, unapambana, unapopambania wazo fulani liko kwenye ufahamu, kwenye akili ya ufahamu, akili ya kina inajiondoa. Yaani unapopambana tu, what you resist will persist. Kwa hiyo akili ya kina inataka nyakati ifanye kazi yenyewe. Ifanye kazi yenyewe, na hasa mafaili yote ambayo yako kwenye akili ya ufahamu Yanatakiwa uyaruhusu wewe akili ya ufahamu yaende kule kayafanyie kazi yenyewe. Lakini ukianza kupambana nayo inajiondoa katika ushirikiano. Imagine hata wewe una mtu ambaye umemwasaini kazi. Na zile kazi anatakiwa zilete kwake, lakini amezing'ang'ania kukaa nazo. Unajiondoa, achia. Kwa hiyo akili inafanya inajiondoa. Wakati unapolalamika kwamba kwa nini mimi pombe na nani imeshindikana kuondoka, ndivyo pombe inavyozidi kukutesa. Kwa sababu ile akili ya kina inajiondoa. Kwa sababu nimekuambia nipe hilo faili. Unataka nini kuhusu pombe? Nataka kuondokana nayo. Itakuuliza swali la pili, una mbadala wa kufanya? Ukisema ndio. Kwa hiyo inatengeneza ushirikiano. Inapokuuliza akili ya kina maswali ya kukusaidia uondokane na hicho kitu, maana yake kwamba imeanza kutengeneza ushirikiano na akili ya ufahamu. Sijajua kama inaeleweka hapo. Point inaeleweka eh?
Au mimi bado unasema kadri unavyotetea hoja kitu fulani,
Iliyoko kwenye akili. Tumesema kuna akili ya ufahamu na akili ya kina. Sasa ile hoja iko kwenye akili ya ufahamu. Unaitetea sasa, yani akili ya ufahamu inatetea ile hoja. Haitaki kuiruhusu kwa sababu hizi hoja zote zinazokaa kwenye akili ya ufahamu zinatakiwa baadaye zirudi, ziende chini, ziende kwenye faili la chini, kwenye akili ya kina.
yaani mfano na nina hoja nataka nibadilike kuwa mkorofi, sio kwamba akili ya kina ndo inisaidie ili kuacha ukorofi na sio kutelekeza.
Sasa wewe una hoja ya kufanya mabadiliko, si ndio?
Yani kwa nini nakuwa mkorofi sasa? Kwa nini yenyewe iniache badala ndo inisaidie ili niache ukorofi?
Sasa ndio maana tumesema kuna kanuni zake. Kwa hiyo kanuni hizi kwamba ni lazima uzitekeleze. Kwa mfano tutoe mfano kwamba ngoja nichukue hii kwa kutumia demo. Chukua kwamba hii tumesema ndio akili ya ufahamu, na hii ndio akili yetu ya kina, akili ya kina, akili ya ufahamu. Hoja iko hapa kwamba uko conscious kabisa na matatizo ulionayo, kwamba nina utambuzi kwamba changamoto iliyopo mimi ni mkorofi. Alafu kila siku wewe unalalamikia ukorofi, sawa? Kwamba kwa nini mimi ukorofi hauondoki, kwa nini? Lakini msaada wa huyu kuondokana ukorofi unajulikana. Huyu akili ya kina yeye wanakuuliza maswali machache, una mbadala? Sasa ili faili la kulalamika kwamba wewe ni mkorofi limeng'ang'ania huku, hutaki kuliruhusu, yani hii ndiyo inafanyia kazi. Anayetaka kufanya kazi ni huyu hapa. Kwa hiyo unapolalamika kwamba mimi ni mkorofi, ni mkorofi, ni mkorofi, huku kwenye akili ya ufahamu hakuna majibu ya kukusaidia wewe, majibu yako huku. Kwa hiyo utakapolalamika kwamba mimi ni mkorofi na kweli naujua ukorofi wangu, sasa majibu yake kwanza, ukorofi umeniumiza. Jana nimeambiwa umenikosesha fedha, tayari umeanza kupata utambuzi wa madhara ya ukorofi. Kuna mahala fulani nimeshindwa kufanya moja mbili tatu kwa sababu ya ukorofi wangu. Sasa usiendelee kulalamika. Ukiendelea kulalamika huu ukorofi hauwezi kutoka. Hii sasa itauliza kama utaendelea kulalamika, majibu huwezi kuyapata, lakini hii akili ya kina baadaye utashtukia imeanza kukupa majibu. Kwa sababu tunaita hii ni subconscious mind, ni majibu yanakuja unconscious ile. Unashangaa kama kuna mtu fulani amekushtua hilo tatizo, hebu kamuone fulani. Unashangaa unamwona mtu yule anakupa majibu. Ile inaitwa ni kama ni silent mind, lakini inayofanya kazi kama binadamu. Unashangaa umepata majibu. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa analalamikia ugonjwa wake, lakini akawa anatamani apone. Siku moja kuna mtu alikuja, mpita njia tu, akamwambia, mbona unalalamika? Mimi nauliza unionyeshe njia ya kwenda mahali fulani. Mzee akaeleza ugonjwa wake, lakini yule mpita njia akamwambia, unalalamika nini? Akasema nalalamika mifupa inanisumbua sana. Akamwambia kunywa maziwa. Yule mzee alishangaa sana, unaniambia kunywa maziwa wakati mimi nimetembea hospitali zote? Lakini alipokunywa maziwa kapona kabisa. Tatizo la miaka kama 17 likapotea siku ile.
Ile ni subconscious mind. Huwa inaagiza watu, inaagiza vitu, inaagiza hali ya hewa. Yaani ukiendelea kuifuatilia hii ni kama muujiza fulani wa ndani ya binadamu. Ni hii ambayo inakuambia usisafiri leo, na wewe ulikuwa umekata tiketi ya kwenda mahala fulani, na yani moyo kabisa ukubali kwamba sisafiri, na unaacha kusafiri. Kesho yake ambayo siku ulisafiri, unasikia ile gari limepata ajali. Ni nani aliyekushtua hivyo? Au usiende hiyo njia, alafu moyo unakataa kweli kupita ile njia, lakini ukapita njia nyingine, ukashangaa watu wote waliopita njia waliuawa wote. Kwa hiyo hii ndiyo ina majibu kwamba wewe usiendee kung'ang'ania kunani, unatakiwa relax. Kwanza uipokee ile changamoto katika hali ya uelewa, uipokee na ipokee hiyo changamoto, ni sehemu ya kawaida. Ipokee. Ukiisha relax, hii inaichukua, ikishaichukua inaanza kuifanya kazi, haitaleta effect tena, haitaleta madhara yoyote. Na ndio maana watu wanaolalamika sana, ukiwafuatia watu wanaolalamika wana changamoto ya magonjwa ya afya ya mwili, ya akili. Ukiangalia watu ambao wanalalamika sana kuhusu tatizo lao, tatizo haliondoki. Lakini ukiangalia watu, kuna watu aina mbili. Kuna watu wanalalamika lakini wanalalamika, yani concentration yao kwenye hiyo changamoto tu, changamoto, changamoto, changamoto. Hawarelax kuibeba hiyo changamoto. Ukiibeba maana kuna iruhusu ianze kuzama huko. Maana kunaanza kusema, unapoiruhusu unasema sio mimi, ni hii itaisha. Unaposema itaisha, changamoto itaisha, maana unaanza kuruhusu the other world ya akili yako ianze kufanya kazi. Sawa? Kwa hiyo ndio hii kanuni inavyo operate na inamaanisha hivyo. Kwa hiyo ukikuta, na natoa mfano kwamba yani umelala alafu kagundua kabisa usingizi hauji na muda umeenda, alafu ukizidi kujiuliza kwa nini sisinzii? Yani ukianza kuhangaika kwa nini sisinzii? Yani usingizi ndio unapotea. Lakini ukirelax, yani usihangaike kuwaza usingizi kwa nini hauji, unashangaa tumeshakuja wenyewe automatically. Ukirelax kwamba ukasema utatokea tu. Ndio maana inatumia imani hii. Hii akili ya kina. Hii nyingine inatumia milango mitano hapo. Hii inatumia imani. Okay, ukiingilia tena katika kanuni ya 9, akili ya kina ina lugha yake ya pekee. Akili ya kina ina lugha ya pekee. Okay. Lugha ya pekee ya akili ya kina. Lugha zake ya kwanza kabisa ni taswira. Taswira au picha. Okay. Alafu lugha nyingine ya akili ya kina ni hisia. Kwa hiyo ina lugha ya pekee. Yaani watu ukiongea ukapiga makelele wala haisikii. Lakini ukianza kufikiria kwa kutumia picha unaanza kuona matokeo mara moja. Na hapa ukiangalia kulikuwa na kitabu cha nani, Mtakatifu Thomas, Saint Thomas, kiliondolewa, lakini alikuwa anaelezea Yesu jinsi alivyokuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha kwamba unapoomba uone. Yaani ona unachokiomba, ukione physically. Sio naomba gari, yani una maneno lakini gari la namna gani, una picha ya hilo gari. Kwa hiyo hii akili ya kina inatumia picha na haijui maneno. Ukiongea maua inamaanisha ile maua kabisa yaliyopandwa pale. Haimaanishi ile maua ya mazungumzo ya kwenye mdomo. Ukiongea maji inaonyesha yale maji unayooga unayonawa sasa hivi, na inakwambia kabisa maji ambayo unanawa. Yaani yenyewe inaona vitu halisi. Inatumia taswira, inatumia hisia. Kwa mfano unapoguswa moyoni, jambo fulani imenigusa, unashangaa tayari inaanza kuleta matokeo, mabadiliko. Kama kuna watu umesikia kwamba mtu anawaza kuwa na gari, lakini amechora mpaka gari lilivyo na funguo zake, anakuwa kama anatembea nazo, akifumba macho anaiona ile gari yake. Yaani hii akili ya kina inaleta matokeo haraka sana ya hicho kitu ambacho nakiwaza. Kwa hiyo Ukiangalia hata maombi ya watu wengi wanaoenda kuswali msikitini, kusali makanisani, hawatumii hii kanuni. Na ndio maana mara nyingi tunalalamika sana maombi yetu hayakujibiwa. Unapoenda kuomba hela, unamuomba Mwenyezi Mungu pesa, fumba macho yako, zione zile hela, jione uko kwenye ATM yenyewe, jione unabonyeza kadi natoka, sikia ile ATM inavolia wakati hela zinatoka, zione zile hela, zibebe. Yaani unatumia taswira. Fanya day 1 day 2, yani you will see miracle kutoka hii kwenye hii nani. Hii nani ile akili ya kina. Ina operate kwa picha, sio kwa maneno. Kwa unapenda kumuomba Mwenyezi Mungu afya, nenda pale, piga magoti, mwambie Mungu naomba uniponye afya yangu, alafu jione tayari kuna kitu kama kinamwagika kwenye kama michanga, kumbe ndio ugonjwa ulikuwa unanisumbua. Yaani jione kama umechafuka, vitu fulani vinakutoka mwilini. Imagine ndio uchafu huo, ndio ugonjwa huu ulikuwa unakusumbua. Imagine ndio malaria hiyo. Fanya day 1, day 2, day 3 kwa kutumia repetition. Kwa sababu natumia sana repetition, kurudia rudia. Baadaye unashangaa ugonjwa wenyewe unapotea. Na kwa njia ya ajabu sana. Na hii mara nyingi ukiwa condition wagonjwa wenye changamoto makubwa wanarecover mapema sana. Na mimi na wateja wengi sana ambao unafanya kama tahajudi. Kama tahajudi ni nini? Imagination ni nani? Yaani unazama mawazo yako kwenye kitu ambacho unataka kitokee, unakiona hicho kinakuja na kadhalika. Hapa Dodoma kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye yeye hakuwa na mchumba kwa muda mrefu sana. Sasa siku moja akaniambia kwamba kwa kweli, yani kuna wakati mimi napata maumivu makali sana kuona wenzangu tunafanya nao kazi wameolewa na wana watoto. Nilikuwa nakaa pale, kuna hoteli moja karibu na kanisa la nani, wanahitaji warefu pale nani hapa paka wananipeleka father pale, ni njiani pale ya. Basi nikampa program, nikampa nani program ya kuwa anafanya, nikamwambia twende studio wote kwa kumtafuta yule mchumba. Imagine sasa, jione kama unaangalia TV, unaangalia picha, movie, unajiona mchumba wako anakupigia simu, anakuambia nasafiri, lione basi, muone anapanda kwenye basi, muone anasafiri basi nashuka, muone mchumba wako huyo hapo ameshafika stendi ambayo unatakiwa kumpokee, jione unampokea na mabegi yake lione ina rangi gani, kila kitu. Muone mnakuja nyumbani, jione furahi mkiwa naye kama mchumba wako tayari. Hiyo picha unaifanya asubuhi, alfajiri saa 10 mpaka saa 11:30 huo muda, lakini na usiku kabla ya kulala. Fanya hivyo repetition. Tunapoongea saa hizi aliwahi kunipigia simu, aliolewa tayari na wana mtoto mmoja. Kwa hiyo inatumia lugha ya taswira na picha, nothing else. Nothing else. Kwa hiyo zione picha zile. Kwa hiyo hata ukiangalia walimu wakubwa ambao wamesha kutokea, Shakyamuni, Yesu Kristu, Mtume Muhammad, walikuja kufundisha hii. Hii ndio ilikuwa main point ya kufundisha viongozi hao wakubwa, kwamba unapoenda kusali jione tayari umekimiliki kile kitu. Maana kutengeneza taswira unakiona, uione nyumba tayari umejenga tayari. Ione, yani uanze yani vione chumba, ukianza kuuza nyumba yako, yani ueleza chumba na madirisha yamekaaje na nini na nini. Hiyo unaifurahisha hii akili ya kina na ina fast track matokeo mapema. Na hapa ndio kwenye muujiza. Mwalimu mmoja wa saikolojia alikuwa anaeleza muujiza ni nini. Muujiza ni kuitumia hii akili ya kina, lakini unairuhusu kutumia picha ili uweze kuletea matokeo. Jioni umeenda kwenye shughuli maalumu, jioni umeshinda. Kabla hujaenda kwenye ile shughuli, jione tayari umeshinda, jione watu wamekubeba begani, wanakupongeza. Na hiyo irudie rudie. That one it's going to happen. Inatokea. Na haiwezi kukuacha kutokea. Kwa hiyo akili ya kina ni very powerful. Lakini lugha zake ni hizo. Tunachengana nazo. Unakuta kuna watu, na ndio maana ukiangalia ile kuongea kwa maneno, Iko discouraged sana hata katika vitabu vya dini. Kwamba wale wanaopayuka payuka wanaongea wanapayuka payuka maneno, yaani wanasali kwa kupayuka kwa masala ya mazungumzo ya muda mrefu. Hiyo sio lugha ya akili ya kina. Lugha ya akili ya kina ni kukaa kimya, unaitisha picha ya kitu unachokitaka ukione. Very simple prayer. Baada ya hapo unashangaa. Dr. Norman Vincent pia alikuwa anasimulia kipindi cha nyuma sana kwamba alikuwa anatamani kuanzisha gazeti inaitwa The Guidepost. Sasa tamaa hiyo iko kubwa sana. Sasa wako kwenye kikao siku moja, wanajaribu wanasema tutaanzishaje ili gazeti la Guidepost ambalo litawaongoza watu likiwa na mafundisho yake ni kufundisha tu positive thinking. Sasa wakiwa wamekaa pale, kuna dada moja anaitwa Tez akamwambia njia rahisi ya kufikia hayo mafanikio, naomba wote kwenye kamati hii tuliokaa hapa, kwanza hatuna mtaji wote saizi, hatuna, lakini mtaji upo. Mtaji wetu ni akili yetu ya kina. Tunaomba tunyamaze kama dakika 10 wote, tulione ile gazeti la Guidepost, kila mtu afumbe aone gazeti la Guidepost limeanzishwa, tumepokea hela zake tayari, watu yani kila mtu awe na sehemu yake. Mwingine aone kabisa kwamba tayari kuna gari hilo linasambaza gazeti letu mitaani. Kuna magazeti yamepanda na ndege. Yaani unaona ndege hiyo hapo ya Precision inapanda kwenda nani kupeleka magazeti. Tunaona pesa zimeingia, tunaenda kwenye account tunachukua pesa za Guidepost tayari. Wakafanya hivyo. Aliwachekesha sana wale watu, lakini wakatii. Unajua wazungu wanapenda sana kutima idea ya mtu. Walishangaa ile Guidepost imedumu miaka 50 na imeuza kopi nyingi sana duniani, na Amerika, Ulaya, Hong Kong, kule Japani imeuza sana. Na ni gazeti moja ambalo limeinua watu wengi sana duniani. Lilikuwa na mtazamo chanya, mambo ya saikolojia, positive psychology, yani wakitupia madude, yani kila mtu analihitaji. Na lilikuwa liliandikwa kwa lugha 46 duniani. Lakini wazo lake lilianzia hiyo kwenye nani, akili ya kina, kukaa na kuliona hilo gazeti lako, lione, ona nani.